Inakwaje hapo uko safi kabisa by the way, kwenye hii PAN DINNER tumekuambia kuna watu ambao by the way waliweza kuhakikisha kwamba imekuwa success. Najua si rahisi lakini vile tumefika hapa by the way imekuwa ni success kabisa kumuona vijana, watu wamekuja kutokea, watu wamekuja, watu mbalimbali wamekuja, waandishi wa habari wamekuja, kuna waimbaji, kuna madaktari, watu tofauti tofauti wameweza kukuja kuonyesha kushow support. Nataka tupige story na Emmas tuambie by the way imekuwaje na saizi ashamaliza. Naona ana smile bana, tuambie bro inakuwaje?
Amazing sana.
Uko poa?
Mungu anasaidia.
Wajihisi vipi?
Ayo, mimi na feel fiti sana. Ile support yenye nimeona yani, hey manze, hey, si ni God.
Au sio? Ulitarajia hivi watu watakuja? Watu wengi, baadhi nimeona watu wengi sana wamekuja, watu aina mbalimbali sana. Nimeona akina Hamsa wamekuja, nimeona akina Dr. Paul, nimeona watu aina nyingi sana, pia makampuni tofauti tofauti wameweza kuja pia kusupport. Ulikuwa unatarajia hivyo?
Naweza sema imepita matarajio yangu. Unajua God akiamua kubless na kubless kushinda ile level nilikuwa natarajia. So naona kama nilikuwa nimetarajia kidogo, lakini ile support nimeona manze ilikuwa amazing sana. Yeah, ni mimi mwenyewe nilishangaa tu kabisa kuona vile watu wanazidi kuingia, watu wana call hadi sasa hii tu hapa mimi siku zilikuwa zimepangana tu hivi, watu wanauliza mazee, bado tunaweza pata nafasi ya kukuja?
Okay, ni kitu.
So it's like, hey, mazee tumebudget tu ya hivi, so next time. Kuna watu wamekosa kukuja by the way, wenye wako wamecommunicate mapema.
Okay.
Yeah, so baadaye ndo wakaambiwa iko fiti, wanapiga tu masimu, mimi niko hapo, yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha pia kama wewe, kama ambao wewe mwandalizi, kuna wale ambao walikuja pia, ni kitu gani ambacho kimekufurahisha wewe kama wewe?
Mi kitu kimenifurahisha ni mwanzo support ya wale ambao walikuwa wanaimba, wenye wanafanya hiyo acoustic, wenye wanacheza gitaa. Kingine kimenifurahisha ni ile support ya watu waliojitolea kukuja kuona. Nili appreciate sana kuona Shupavu, kuna poet mwingine Shan, Poet Shan. Yeah, nili feel tu raha nikasema tu like, hey, manze hawa watu nimefurahi sana. Maabara vile walikuwa tu hapa. So nilikuwa moved na ile support yenye nilipata from wale watu ambao najua kuna vitu pia wanafanya. Yeah, poets wenye walikuja.
Okay. Okay, wow. Nice one bana. Labda kuna plans zingine za hii leo ndio umeifanya ya kwanza na umejaribu, tuseme umeriski na umeona labda tuseme kujiamini pia ndio kila kitu, kwa sababu watu wameweza kujitokeza. Labda kuna plans za event ya pili season 2?
Events zinakuja na si kwamba ati ni moja. Events zinakuja.
Okay.
So far tunataka kutumia poetry, spoken word, hii live music. Tunataka kuitumia kwa design nyingine kuleta a different show. Yeah, so tutashikana na kina Hamso Shupavu, tutashikana na kina Shakadi, Maabara, tutacollaborate na wale wasee ambao wanaweza fanya hii kitu ikagrow, kwa sababu pia tumeona watu wanaipenda. Tumeona watu wanaipenda. So shows zinakuja, vitu moto moto, vitu kubwa.
Okay.
Like hii ilikuwa ni kitu tunajaribu kufanya na tukafanya, but vitu ambavyo tunafanya zinakuja.
Okay.
Yeah.
Na ukisema hivyo labda unadhani kuna mnapata support, kwa sababu ukiangalia support pia inakuja pia kwa for instance mara saizi kumekuwa na mambo mengi sana tukizungumzia upande wa government, mambo na county talent imekuwa ikizungumziwa sana ukiangalia kwenye kwa serikali. Labda nyinyi mnapata support pia maybe kutoka kwa ofisi husika za serikali.
Hey, mi support inapata yani niseme ni ya wale ma friends niko nao juu hey, kuhusu gava nayo sijaona vile like wanaweza weka mkono yao, lakini support ambayo mimi niko nao kubwa ni ya friends wangu wale wenye naita friends, wenye like niko nao kila mara, wote walikuwa tu hapa, kina Jizasi Photography, kulikuwa na msanii toka Jembe, hey, manzee hao wasee wanakuanga tu like kwa support sana. Tuko na Grace wenye alikuwa like yeye alikuwa behind the scene, lakini amecheza part ingine kubwa, hiyo support yao. Na pia tuko na CEO mwenyewe Shampuz.
Eh bana,
Mimi na appreciate sana manzee support yenu ya vile nyi, hey, manzee tukikuwa pahali hivi nakuona tu ndio huyo wewe, mara mapicha stories zinaenda. I love the support.
Lakini haina noma, unajua kila kitu iko poa. Hongera sana kwa kile kitu ambacho umefanya na kwa plans, najua kila kitu kitakuwa fresh na all the best kwa plans zako kwako, na sisi pia next time tualike pia, lazima tutakuja pia tujaribu kupiga huu mpira paka ni sisi kwa sisi mpaka tushinde, ama vipi?
Sisi kwa sisi bwana.
Na in case wase wanataka kukufikia wanakufikiaje? In case labda kwa next time wanataka pia kujoin timu yako wanakufikiaje?
Okay, niko na Facebook page inaitwa Emmas 1 Poet, but mtu anaweza ni follow pia Emmas 1 asikosa Facebook na IG, X, zote zote ni Emmas 1 Poet.
Hadi TikTok nataka kuanza kuweka content hapo za poetry.
Okay.
Emmas 1 Poet pia bado.
Okay. Kuna wale ambao hawajakuja na pia kuna mashabiki na kuna wale ambao wamekuja. Unawapatia message gani na pia message ya Christmas?
Oh, mazee, Merry Christmas and a Happy New Year. I love you guys. Kuna wenye show support though kukuja ndio watu wanashare poster zangu, niliona wanajaribu kupush. Mazee nilipenda sana. Nawaombea Mungu mzidi kusupport. Yeah, tuta make it.
Okay. Hatuwezi toka hapa bila freestyle moja ndogo kiasi ji. Hatuwezi toka, itakuwa haipendezi.
Okay.
Ehe.
Niseme kwa Universe University everyone will come to pass. Either ulifail ama ulipass. Everyone will turn to history hata kama ulifanya geography. Na no one will disobey the rules of physics. Gravity is calling you. 6 feet deep ndio base, hata uliye na soprano bado hii mchanga itakulock down. Ni maswana siko sawa.
Na siku moja itafika tukwambie. Bana, amazing conversation na one of an amazing G bana, Emmas the Poet bana, hongera sana bana kwa kumake sure bana kila kitu kimekwenda fresh bana. Hii ni Shampuz Media and thank you so much bana kuhakikisha kwamba unatufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube popote, hakikisha kwamba unatufollow na pia una share pia ili tuzidi kushinda sote. Kama kawaida bana, Shaban Francis na Mega Shadow the guy behind the camera bana, Tajiri Jeff.